Tumekwenda huko, lakini 1992 ndio tukaingia kwenye mfumo huu wa vyama vingi rasmi na tumeendelea hivyo. Sasa katika kipindi hiki ambapo imebaki miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa bunge, wa rais, wa bunge na madiwani, kwa nyinyi kukaa na kutafakari hapa tulipo na huko mbele tunakokwenda tuende vipi, ni uamuzi wa busara kabisa, mnastahili kupongezwa. Vyama vya siasa pamoja na chama changu vimekuwa na kauli mbiu za namna mbalimbali. Kwanza tuna ilani, manifesto, lakini kuna kauli mbiu mbalimbali. Lakini yote hayo yana lengo la kuhamasisha watu waje upande wako, lakini pia yanapandisha joto la uchaguzi. Maana kadri kauli mbiu inavyopokelewa sana ndivyo joto linavyoongezeka, the temperatures are rising. Siku hizi sitembei sana, wala sitembei kabisa mtaani huko. Zamani nilikuwa huru sana, mpaka nakuwa waziri nilikuwa na kibaraza changu pale mtaa wa Dosi kule cha kahawa. Hata nilikuwa waziri wa mambo ya nje nikitembea nikirudi, lakini lazima nikifika pale na mimi ndio nilikuwa nanunua jamvi, maana pale tunakaa kwenye jamvi tu, tununua jamvi tunakaa pale. Kwa mara nyingi zile habari zile za mtaani zile nilikuwa nazipata pale, tunasimulia. Watu wengine, siku moja mtu mmoja akaja pale kwenye kibaraza, kwa sababu tunakunywa kahawa pale, akaja akakaa. Jamaa, na mie mwenzenu. Mwenzetu wa nini? Ah, wa hicho mnachokunywa. Sasa yule bwana alidhani kwamba ule mderi ule wa kahawa, alidhani tunauza gongo. Tunakunywa gongo. Kuna mwenzetu mmoja anaitwa Mataka, Mungu amrehemu, akakasirika sasa, wewe toka sasa hivi ninakufumua hapa. Anasema, ah, basi bwana mimi nakwenda, lakini mwenzenu mie. Kwa hiyo tunakutana, tunakunywa kahawa, tunapiga story. Na pale kwa mchanganyiko wa timu zote wako tunacheza na hatuchezi, wapo mwemo ndani. Lakini siku hizi uhuru ule umenipotea tena. Hata nilipostaafu nilizani nitakuwa na ile ya wapi. Hao jamaa wameniambia, bwana wewe mteja wetu, sasa utakapostaafu na utakapofariki na mpaka kaburi lako tutakuwa tunalinda sisi, bado unaendelea kuwa mteja wetu. Nikamwambia Rabi. Lakini napata habari, nasoma magazeti, nasoma kwenye mitandao, na nyinyi mtakuwa mnafahamu zaidi pengine kuliko mimi. Kauli mbiu ziko nyingi. Ndio anasema piga kura, linda kura yako. Ukiambiwa kaa mita 200, mwambie njoo ukae wewe. Kama unapapenda hapa. Na kuna wengine wanasema Oktoba tunatiki.
Kumbe wako wengi. Na wengine wanasema no reform, no election. Sasa kauli hizi ziko za namna mbalimbali, lakini jambo la kutia moyo ni kwamba, na nachoweza kuambia Watanzania wenzangu, itakapofika wakati wa kupiga kura hiyo Oktoba kwa tarehe itakayotajwa na tume, akili za kuambiwa changanya na zako. Wanasiasa watasema mengi. Mimi nimestaafu, sijui kama na mimi nitapata nafasi ya kupiga debe. Lakini hilo utakayosikia mengi, fanya uamuzi wa busara ili nchi yetu ipate viongozi watakaolitoa taifa letu hapa na kupeleka mbele kwenye maendeleo makubwa zaidi, kwenye amani na kwenye utulivu. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu.